Asanteni sana Praise and Worship. Ningependa tu kusema kuwa andaa moyo wako ili upate, maana neno la Mungu ni tiba kwa maisha yetu. Upate kuchukua kitu angalau, usitoke katika chumba hiki jinsi ulivyotoka. Karibu mchungaji.
Nataka niwasalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mafundisho yetu ya siku ya leo ambaye tutaangalia pamoja ni juu ya mwongozo wa kuwa kiroho, mwongozo ya kukua. Na kuna maneno mengi inayomuongoza mtu kukua kiroho. Mambo hayo ni mengi ambayo inatusaidia. Nilikuwa nasema ya kwamba wale walikuwa hapa wakati tulijenga hii kanisa. Hii kanisa hapa kulikuwa na mawe, hata hizo mawe zingine imesongeshwa huko, zingine imesongeshwa. Na hapo chini hakuna mtu alichimba ile foundation mrefu. Hakuna mtu alichimba kwa sababu hapo ilikuwa na mawe. Na kwa sababu ilikuwa na mawe, haikuwa na kazi nyingi. Ile kazi ilikuwa hapa ni kutandaza mawe na kuona ya kwamba kile inahitajika imekuwa sawa. Na hapa Lodwar sisi tunaelewa kuanzia hizo miaka ya 90s mpaka saa hii upepo imekuwa ikipita hapa, mvua imekuwa ikinyesha, mvua nyingi, lakini hii kanisa haijatingizika. Hii kanisa bado ipo. Hatujapanda juu tena kurekebisha mabati fulani ama kuna kitu ambacho tumefanya. Au hata ukiangalia hii kanisa kando kando kule nje, hakuna mahali ambayo tumerejea, kwa sababu foundation ya hii kanisa iko na mawe ya tosha, na kwa hivyo tunaamini ya kwamba hakuna kitu itatingiza hii kanisa, kwa sababu wale waliweka hapa waliweka foundation ya kutosha. Na wakati tulikuwa tunasoma kitabu cha Mathayo, yale mambo ambayo tulisoma ni hayo. Tulisoma kitabu cha Mathayo, wale umekuja baadaye, tulisoma Mathayo 7. Mathayo 7 mstari wa 24 mpaka 28. Mstari wa 24 inasema, basi kila asikiaye haya maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko ikaja, upepo zikavuma, zikapiga nyumba ile, asianguke, kwa maana msingi yake imewekwa juu ya mwamba. Na kila asikiaye haya maneno yangu asifanye, atafananishwa na mtu pumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko lake ikawa kubwa. Ikawa Yesu alipomaliza maneno hayo, mkutano alishangaa mno kwa mafundisho yake. Haya ndiyo mambo ambayo tutaangalia leo, na tutaangalia maneno matatu. Jambo la kwanza ambayo tutaangalia leo, tutaangalia ni mambo gani ambayo sisi tunafanya ili tuweze kukua kiroho zaidi. Hapa tumepewa mfano ya wale watu, mfano mbili ya watu ambaye wako na akili, watu ambaye wanatumia ujuzi ya kujenga nyumba. Na tumepewa mfano pia ya mtu pumbavu ambaye anakuja tu anachimba kando kando na kusimamisha nyumba. Na tunaambiwa ya kwamba huyu mtu ya kwanza ambaye amejenga nyumba na maarifa, Mkristo, Kwa sababu hatutakuwa na msingi ya kutosha kama wewe haujakuwa ndani ya neno la Mungu. Hautakuwa na msingi ya kutosha. Tunajua ya kwamba msingi ya nyumba inategemea ujuzi, inategemea maarifa, inategemea mambo makubwa na mambo ya uchoraji kwa makini. Hiyo ni kazi ya fundi, na hiyo ni kazi ya nyumba ambayo imejengwa mzuri. Sasa mambo ya kukua kiroho, ili wewe uweze kuwa na msingi, ili wewe usitingizwe na mambo ambayo inatokea kila wakati katika dunia. Je, wewe unahitajika kufanya nini? Jambo la kwanza, wewe unahitajika kujitoa kwa Mungu. Hiyo ndio kitu cha kwanza, ili uweze kujenga msingi yako, ili uweze kusimama imara. Wewe ni lazima usimame katika neno, ukae katika neno, kae katika neno la Mungu, usimame katika neno la Mungu. Hiyo ni maneno ambaye inahitajika sisi tuelewe, na kwamba ni lazima tujitoe kwa Mungu, na hiyo inaondoa mambo. Nilisema ya kwamba hiyo inaondoa mambo ya ubinafsi. Wakati mambo ya ubinafsi inakuwa ndani ya maisha yetu, inaondoa mambo mengine ya maana ambayo Mungu angeweka ndani yetu, mambo ya ubinafsi. Unajua mambo ya ubinafsi sisi zote tunaelewa. Ukiweka mambo ya ubinafsi katika mambo ya kiroho, yaani hiyo mambo itaondoa mambo ambaye Mungu amefanya ndani yako. Mambo ya ubinafsi haihitajiki kwetu, haihitajiki iwe kwetu. Hata sisi ambayo tunatakana kukua katika neno, sisi wale ambao tunatakana tuendelee kukua katika kiroho. Hiyo mstari wa 40 na 24 inasema, basi kila asikiaye maneno hayo na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili. Mtu wa akili ni nani? Ni yule ambaye anatumia maarifa yake yote, yule ambaye anafuata utaratibu ya ujenzi. Unajua, tulifundishwa ya kwamba ati nyumba, ukijenga nyumba, kama wewe unajenga nyumba, ukimaliza nyumba usipake rangi. Wataalamu wanasema namna hiyo. Hata mabati hii, ukitaka hii mabati ishike rangi mzuri ya mabati, usipake rangi kwa mabati mpya ile wewe umetoa kwa duka. Hizo mabati haiwezi kushika rangi, itakaa alafu baadaye itatoka tu. Unaona ile mbuzi inanona. Umewahi kuona ile mbuzi inanona mzuri? Ukiwekwa kwa moto mzuri sana, ikiwa mzuri, ukitoa hii nyama yake ya babu, unatoa nyama mzuri sana, alafu ile ngozi inabaki. So wakasema ya kwamba hii nyumba, ukijenga nyumba umalize baada ya wiki 3 ati upake rangi, hiyo nyumba, hiyo rangi haiwezi kukaa mzuri. Ndio unaona manyumba zingine hapo ukitembea utakuta rangi inatokatoka, kwa sababu mwenye kujenga hii nyumba hakutumia ujuzi. Na wengine wanasema ati kama unataka rangi ikae mzuri, jenga nyumba waje baada ya miezi 3 upake rangi, ati hiyo nyumba itametameta. Hiyo ni maneno ya ujuzi ya watu vile wanasema. Sasa hapa anasema ya kwamba mwenye akili ni yule mtu ambaye anatumia ujuzi yake yote kufanya yale mambo ambayo yanahitajika. Na kwa hivyo ukiweka mambo ya kujitoa kwa Mungu, ukiweka mambo ya ubinafsi ndani, itaondoa hiyo. Jambo lingine iko hapo ni kwamba tuwache Yesu Kristo kusimamia maisha yetu. Tuwache Yesu asimamia maisha yetu. Hasa wakati huu tumekuwa na uoga. Unapita hapa unashika hii, unashika kukuta ya nyumba, mtu anasema ya kwamba hapana, sanitize. Leo unaenda choo, unakumbuka kama iko na nini ya kuweka kwa mkono. Unaenda kununua nguo, mpaka sasa tunanunua ndizi, alafu tunakuja kuonja. Sasa juzi mimi karibu hata kuharibu mkate.
Ninanunua mkate sasa ninaingiza kwa maji. Kumbe nataka nioshe mkate hiyo nini ya juu, mkate ikaharibika. Hii maneno imekuja, mambo mengi imekuja sasa paka sijui tutafanya nini. Juzi iko muhindi mwingine ametufundisha akasema ya kwamba kuna mafuta. So tulienda mkutano fulani, kuna mafuta ambaye inasema inaitwa Master Way. Master Way. Hiyo Master Way wanasema ya kwamba wewe ukitoa hiyo way kidogo unaweka hapa, unaweka hapa, unaweka hapa, unaweka hapa. Basi wewe unatembea. Anasema hata hakuna haja ya wewe ukiwa hapa sasa huwezi kupata hiyo. Na akatufundisha akisema ya kwamba ati kabla hujalala, hiyo ni mafundisho uchukua, ati wakati unaenda kulala, wakati wewe unaenda kulala, toa maji ile iko moto kidogo, weka kwa kikombe, kombe tu ile ya chai, ile maji moto. Wakati wewe unaenda kulala, weka chumvi kijiko moja, alafu weka kwa mdomo, lakini usimeze. Unafanya inaingia hapa, inaingia hapa. Sasa ikiingia hapa, baada ya dakika kama 2-3 unaenda unamwaga. Lakini akasema mtu ya high blood pressure asifanye hivyo. Unasikia hiyo maneno? Hizi vitu yote imeletwa mambo mengi imeletwa, lakini huyu mtu akasema ya kwamba tuache Yesu Kristo kusimamia maisha yetu na maamuzi ya maisha yetu. Sasa mambo imekuja mpaka tumeshinda hata kuketi kwa nyumba zetu, kwa sababu maneno imekuja. So ni juu yetu kuacha Yesu Kristo kusimamia maisha yetu. Yesu kama imefika, mimi ninaona hii ndio wakati mzuri ya sisi kwenda mbinguni sasa, kwa sababu sasa corona sio kama ajali ya gari. Corona huwezi kujua utapata wapi. Sasa hii sasa ni wakati ya kukua tayari, ikiwa itakuja. Nilikuwa naambia watu wa ibada ya pili, watu wengine wanasema hii ni ugonjwa ya wazee. So nikawaambia sasa ndio sababu vijana hawakopi. Ukiangalia 99% ya hii town wapai wale youth wanasema hii ni ugonjwa ya wazee. Hata mwingine alipitia kwangu, nilikuwa nimekuja juu akafanya hivi. Anataka kwa sababu mimi ni mzee, niko na nywele, nataka nipate nini? Lakini uzuri mimi nilikuwa na kwa sababu mimi naogopa kifo, nilikuwa tayari. Nilikuwa tayari. Sikutaka hiyo. Tuwache Yesu Kristo atawale maisha yetu. Mambo imekuja ya kutisha sisi. Mambo imekuja mambo mapya. Haya maneno mapya ambayo imekuja inahitaji sisi tujitoe kwa Mungu, tukae kwa Mungu na tuondoe ubinafsi na tuache Yesu Kristo itawale maisha yetu na maamuzi ya maisha yetu. Jambo lingine ni kwamba Mungu hawezi kusahau kazi yetu, kazi ambayo sisi tunafanya, kazi ambayo wewe unafanya hapo kanisani. Mungu hawezi wacha wewe atukufe. Ngao kuna mambo ya corona, ngao tunajichunga, ngao tuna nini, lakini uelewe pia ya kwamba kuna mtu mwingine anajua kazi yako. Elewa ya kwamba kuna kazi ambayo Mungu amepangia wewe kufanya. Hakuna vile Mungu atakubali mtu mwingine kuharibu maisha yako kama kazi yako haijamalizika. Ile kazi Mungu amepanga kwako wewe ufanye. Kama Mungu amefanya ujenga ghorofa ya kanisa hapo, kama Mungu amepanga uweke vitu zingine, weka mabao hapo juu izuie uchafu, hiyo haiwezekani. Hata ukulala. Unajua juzi nimesikia ya kwamba kuna askari alikuwa anachunga watu na akaenda akalala na mama ambaye alikuwa mgonjwa corona. Nilisikia hiyo. So, yani watu wanatafuta vitu, anatafuta vitu. Mungu hawezi kusahau kazi yetu. Mungu anajua sisi kwa majina. Anajua fulani Peter bado kazi yake iko. Esther bado kazi yake iko. Damaris kazi yako bado. Nani kazi yako bado. Mungu hawezi kusahau kazi yetu kwa sababu anajua sisi kwa majina. Jua sisi kwa majina. Pia Mungu anajua sisi kwa tabia yetu.
Mungu itafanya wewe kuwa na furaha, kwa sababu Mungu ni Mungu. Bora wewe ujitoe kwake. Jambo lingine, mtu mzuri itapokea nguvu kutoka kwa Mungu. Yeye mtu ambaye ni sawa, mtu ambaye ni sawa mbele ya Mungu, yeye atapokea nguvu mpya kutoka kwa Mungu. Gawa mambo inakuja inatukonga, gawa mambo inakuja inatuweka chini, gawa mambo ya kazi inakuja inapotea, gawa mambo mengi inakuja inakuweka chini, lakini wewe utaendelea kupokea nguvu mpya kutoka kwa Mungu. Jambo la pili ambaye lazima tufanye, mwongozo ya pili ni kwamba ni lazima sisi tuwe tayari kuogopa Mungu. Lazima tuwe tayari kuogopa Mungu na matendo yetu. Lazima tuwe tayari kuogopa Mungu. Mungu atatubariki, Mungu atabariki wewe, Mungu atabariki mimi zaidi kwa sababu ya utulivu, kwa sababu ya kuvumilia, kwa sababu hata wakati huu wa shida. Unajua, mimi ninakumbuka miezi mitatu iliyopita hii maneno, kumbe hata hii ndio wakati tungekuwa kwa makanisa. Haikuwa inataja hata ugonjwa hata moja hapa, lakini kwa sababu ya sheria hiyo ilikuwa mbaya kuliko vile tuko, lakini tumezoea. Corona sasa imekuwa rafiki yetu, tumezoea. Sasa tuko tunatembea, lakini mara ya kwanza hakuna mtu alikuwa anatembea na kila mtu alikuwa anaogopa hiyo. So lazima Mungu atatubariki kwa sababu ya utulivu yetu. Kuna mambo mengine ambayo inafanyika tusipo katika hiyo mwongozo, ni kwamba kukosa mtii Mungu pia inasaidia kupoteza mambo fulani, inasaidia kupoteza mambo fulani, inamfanya upoteze mambo fulani. Kukosa kumtii Mungu inasaidia kupoteza ufalme wa mbinguni, inasaidia kupoteza ufalme wa Mungu, kwa sababu kuna mambo fulani ambaye wewe umekosa. Jambo la tatu ambaye ni ya mwisho ni kwamba kusaidia Wakristo wengine kukua. Nilikuwa nasema ya kwamba hivi majuzi kuna Mkristo mahali fulani alipiga simu akasema ya kwamba nimesikia makanisa imefungwa, na mimi najua katika Lodwar DCC kuna watumishi wa Mungu ambayo wanafanya kazi. Sasa wanaendeleaje? Wanapata chakula namna gani? Wanaendelea namna gani? Mimi ningependa kutoa msaada wangu niweze kumsaidia hao watumishi wa Mungu. Akasema ya kwamba mimi nataka manamba ya simu kwa sababu kuna vitu nataka kufanya. Tulipowapatia namba ya simu, alisaidia kila mtumishi pesa kiasi fulani. Sema ya kwamba hiyo ni msaada ambaye mimi ninatoa kwa sababu yenu. Kwa hivyo wakati huu ni wakati ambaye ni lazima tuwe tayari kuwasaidia watu wale mradi yao imeenda chini, watu ambaye mambo yao imeenda chini, lazima tuwe tayari kuwasaidia. Lazima tuwe tayari. Kwa nini hizi kanisa inakaa namna hii? Kuna wamama wengi wazee ambao wamekaa nyumbani. Kuna wazee wengi ambao wamekaa nyumbani. Je, sisi kama Wakristo, sisi Wakristo ambao tuna uwezo, lazima tuwe tayari kuwasaidia hao watu kukua. Sisi tuwe walimu. Hata wakati huu ya mambo ya corona, je, wewe ni mwalimu? Unawasaidia watu, unawafundisha, unawaeleza ya kwamba corona, wakati watu wengine wanasema corona hakuna hapa, corona hakuna hapa Lodwar. Ukienda huko ndani huko watu wanafanya masherehe usiku na mchana, wajui ya kwamba corona iko, wanasema corona hakuna. Je, wewe ni mwalimu? Wewe unawasaidia? Wewe unaeleza ya kwamba corona iko? Haya maneno ni mambo ambayo sisi ni lazima tufanye. Jambo lingine nikimaliza ni kwamba tufanye Wakristo wengine kuwa marafiki zetu. Tufanye Wakristo wengine kuwa marafiki zetu. Wakati corona ilikuja, karibu kila mtu amekuwa mchoyo. Sababu sasa hakuna mtu anapika kwako. Wewe peke yako ndio unakula, wewe peke yako ndio unakunywa chai. Sasa tumekuwa wachoyo. Nilikuwa naambia watu Ukiwa mimi na naona ni kama chakula itatutosha kwa sababu hakuna watu wengi wanaingia nyumbani. Hiyo kitu ilifanyika, lakini hapa inasema tufanye Wakristo wengine kuwa marafiki, marafiki wako, marafiki zangu, tuwasaidie, tuwafanye Wakristo wengine, tuwatembelee. Tuwatembelee, twende tutafute, tuangalie, iko watu wamejificha, iko watu wamejificha. Sijui kama nyinyi hata hapa ya kanisa kuna watu wengi anafikiria akipokea simu anapata corona. Unapigia mtu simu busy, busy. Kwani simu gani inakuwa busy for 3 months? Huyo mtu ameweka ile simu kuwa busy, busy kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya corona. Swali ni akikufa ni kina nani watamzika? So Wakristo tuwe marafiki ya Wakristo wengine. Nataka nimalize kwa kusoma Zaburi 1, kitabu cha Zaburi 1 mstari wa kwanza mpaka 6. Zaburi 1 mstari wa kwanza mpaka 6. Nataka nisome. Heri mtu yule asiye kwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mzaha, bali sheria ya Bwana ndiyo ipendezayo, na sheria yake itafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama miti iliyopandwa kando kando ya vijito vya maji. Vijito vya maji ni matendo ya kutenda. Vijito, Daudi anasema hiyo neno hapo, vijito ya maji ni matendo, ni chemchemi. Kwa Wakristo sasa ni matendo ya kutenda. So tuendelee hiyo. Tukumbuke ya kwamba hapo tumeambiwa ya kwamba bali sheria ya Bwana ndiyo ipendezayo, na sheria ya Bwana utafakari mchana na usiku. Sheria ya Bwana inasema nini? Tuwapende katika ile amri 10, tuwapende majirani zetu. So wakati huu Mungu atusaidie tuwapende watu wale ambaye roho yao wamekata tamaa, anaona kama maisha. Unajua watu walikata tamaa, walikata tamaa kabisa. Ndio sababu hata serikali aliona ni mzuri kuweza kufungua. Watu walikata tamaa ya kwamba ni afadhali corona kuliko kukufa na njaa. Hiyo watu waliamua namna hiyo, na hiyo ndio kitu iko. Hiyo ndio kitu iko, ni kwamba mtu asijaribu kuzuia mimi kufanya kibarua mahali fulani, kwa sababu hiyo mtu ni mbaya kuliko corona. Afadhali nikule, nifanye kazi, nipate chakula. So tuwe tayari kuwasaidia watu wengine, wale ambao wamekata tamaa, sisi tuwe tayari kuwasaidia. Tukiwasaidia, Bwana atakuwa pamoja nasi na Bwana atatusaidia. Bwana ni Mungu, Mungu bado iko, tukikaa ndani yake tuogope yeye, yeye atakuwa pamoja na sisi. Kwa hivyo tuwaombee wale wenzetu, wale wamekata tamaa, wa ndugu zetu, wale wamekosa kazi, wa ndugu zetu, wale ambao wanaishi katika hali ya uoga, waombee ili Mungu aweze kusaidia. Baba, katika jina la Yesu Kristo ambaye ni mkombozi wetu, sisi tuko mbele yako, tunakushukuru na tunakuinua tukijua ya kwamba Bwana utakuwa pamoja nasi. Utusaidie wakati huu tunapotembea mahali popote, tunapofikiria kuwasaidia watu wengine. Wakati huu kuna watu wamekaa nyumbani bila kazi. Mungu, hao watu wanapata chakula wapi? Bwana, tunaomba wewe uweze kuwa pamoja nasi, saidia sisi tukiwa Wakristo, tuwe na moyo wa kusaidia wale ambao wamekata tamaa, wale ambao roho zao imeisha, wanaona kabisa hakuna maisha. Bwana, tunakushukuru na tunasema asante kwa jina la Yesu Kristo aliye mwana na mwokozi wetu.